Tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo makurutu wanafuzu hii leo wale wa shirika la huduma kwa vijana ama NYS.
Naam.
Rais Uhuru Kenyatta atakuwa pale anaangazia swala zima la kufuzu kwao, na wengi huwa wanauliza wakifuzu wale vijana wanaenda wapi?
Naam, atake kuandika na mate, wino upo na wino upo na Marian Nyambura. Marian, tufahamishe mengi kuhusiana na shughuli hiyo. Ishaanza, rais ashafika, na hali ikoje kwa wazazi ambao wamekuja kuona vijana wao wakiandika historia ya kupambania maisha?
Naam, shukran Rashid, mkiwa na Hassan studio. Ni kwa kweli kwamba Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufika hapa katika shule hii ama chuo hiki cha Gilgil ambapo alitarajiwa kufika hapa mwendo wa saa 3:30, ila kwa sasa bado tunazidi tu kumsubiria, na kile ambacho tumearifiwa ni kuwa takriban makurutu 10,000 wa shirika la vijana kwa huduma shirika la huduma la vijana kwa taifa NYS, ambao makurutu takriban 10,000 wanatarajiwa kuweza kufuzu katika hafla hii.
Check. Check, hello. 1 2 1 2. Check, hello. Ongeza, ongeza sauti.
Kumbuka amekuwa akipitia mafunzo tofauti, masuala ya uhandisi, masuala ya upishi, masuala tofauti tu ya kuweza kufuzu katika sekta tofauti kote nchini.
Haleluya. Usimake kama hiyo. Uko chini. Hello, hello, 1 2, yeah. Umake hiyo sasa. 1 2, sound check, mic testing. 1 2. Hello.
Na basi tunatarajia kuwa pale ambapo makurutu hawa watafuzu, basi wataweza kuandikwa kazi kwenye nyanja tofauti katika serikali.
Ongeza sauti kidogo. Hello. 1 2, sound check, mic testing.
Kumbuka shirika hili la huduma la vijana kwa taifa NYS, makurutu hawa wamekuwa ama wale ambao wameweza kufuzu wameweza kuandikwa kwenye sekta tofauti serikalini, ikiwapo tumeweza kuona pia wakiweza kuhusika kwenye ujenzi wa reli.
Check, hello. 1 2. Check, hello. Iko sawa. Iko sawa lakini hii. Hello, iko sawa. Hello.
Kumbuka kwamba reli ya Nakuru kuelekea Kisumu iliweza kutengenezwa ama kukarabatiwa nao wakiwa wamehusishwa au vijana wa NYS.
Hello, hello. Hello, hello. Haleluya.
Kwa hivyo basi wanatarajiwa wakiweza kufuzu, wanatarajiwa kupelekwa katika sekta mbalimbali, nyanja tofauti, kuweza kusaidia serikali katika utendakazi wake katika sekta hizo zote ambazo nilitaja: uhandisi, masuala ya upishi, udereva na sekta zote tofauti kote nchini.
Angalia katikati. Hello, hello. Hello, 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 hello. Bado, bado. Check, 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 check. Check, hello. Hello, yeah. Unaelekea, unaelekea. 1 2, sound check, mic testing.
Kwa hivyo tunatarajia kwa sasa Rais Uhuru Kenyatta akiweza kuandamana na yule waziri wa masuala ya umma ama huduma ya umma kwa jina Profesa Margaret Kobia, wanatarajiwa kufika hapa kuweza kuhakikisha kuwa hafla hii imeweza kutimia na mahafali hao ama makurutu hao wameweza kupata ama kufuzu zaidi.
Ongeza kidogo. Hello, 1 2, sound check. Mic testing. Sawa, sawa. Ko sawa. Check, hello.
Vile vile pia tumeweza kuarifiwa, kumbuka katika mwaka uliopita mwaka 2021 na mwaka huo wa 2020, kwa takriban miaka miwili hafla hii imeweza kufanyika bila wazazi ama bila sherehe katika chuo hiki. Kumbuka hii ni kutokana na ile janga la corona, na basi walikuwa wanapunguza idadi ya wale ambao watafika kwenye hafla hii, lakini kwa mwaka huu tumeweza kuona wazazi pamoja na wale jamaa na familia ya wale ambao wanaweza kufuzu hii leo wakipewa fursa ama nafasi ya kuwasili hii leo kusherehekea na wale ambao wanaweza kufuzu katika hafla hii. Kwa hivyo tu ni swala tu la subra, tutasubiri kuona kile ambacho Rais Uhuru Kenyatta atakuwa nacho kusema kuhusiana na zoezi hili zima ama hafla hii zima, na wale ambao wataandamana nao, je, ni kina nani na nini haswa wataweza kusema kuhusiana na swala hili. Kumbuka takriban makurutu 30,000 huweza kufuzu kila mwaka na kuweza kupata kazi tofauti kwenye sekta tofauti hapa serikalini ama kuweza kusaidia serikali kwenye nyanja tofauti.
1 2, check 1 2, check 1 2, check 1 2, check 1 2, sound check 1 2, sound check 1 2, check 1 2, check 1 2, sound check 1 2, sound check 1 2, check 1 2, kidogo juu.
Kwa hivyo ni swala tu la subra, tutazidi tu kusubiri kujua kile ambacho Rais Uhuru Kenyatta ataweza kusema kwenye hafla hii. Na kama nilivyosema hapo awali ni kuwa takriban makurutu 10,000 wanaweza kufuzu hii leo.
Sound check 1 2, sound check 1 2,
Kwako Rashid na Hassan.
1 2 3, sound check, sound check.
Shukran sana Marian Nyambura, kwa kweli kama ulivyosema ni shughuli muhimu sana. Kumbuka kwamba Hassan Mugambi, kama anavyosema Marian, ni kwamba tukiwa wadogo sisi kwa tunaona watu wengi ambao wametoka kumaliza masomo yao ndani ya NYS wakija wana ujuzi fulani. Unaona kama mtu anaamua yeye ni mtu ambaye anashughulika na kuunganisha nyaya za umeme, ameweza kuyafanyia hivyo.
Atakuwa anafanya hivyo.
Kuna mwingine mifereji, ni swala muhimu. Alafu baadaye tukaja na hoja kwamba mbona wanapotoka pale wasipewe kipaumbele wakati kuna usajili wa maafisa wa polisi ama vikosi vya kijeshi, kwa sababu tayari wao wanakuwa wana hatua kama 10 mbele kwa mafunzo waliyopata ndani ya NYS.
Naam. Na ni kitu ambacho huwa kinaangaziwa kwa sasa, ni kitu ambacho kimeanza kukumbatiwa kwa sasa, ambapo ukienda pale ambapo kuna makurutu, usajili wa makurutu wa maafisa wa usalama, unapata kwamba ima ni polisi ama ni wanajeshi, unapata kwamba wale ambao wamepitia ile NYS wanakuwa na kipaumbele, wanapewa kipaumbele, maanake hawatasumbua, tayari wamepitia yale mafunzo ambayo yanakabidhiwa haswa maafisa wa polisi, na ni kitu kidogo tu ile kupolish wanasema ndio wanafanya.
Kwa sababu nafikiri nasaidia kitambo tu kuwa wanaibeza ile NYS, watu wanaikejeli na kwamba sio kitu cha maana, lakini tukiangalia vitu kama ambavyo vimeweza kuanzishwa, watu wataikumbatia wakijua kwamba ni njia mojawapo ya kujipa ujuzi na njia mojawapo ya kujiajiri na njia mojawapo ya kuajiriwa.